لا إله إلا الله عدد ما مشى في السماوات والأرضين ودرج.
Unaangalia Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Uchawi mwingine ni uchawi unaitwa sihran uqida bil asma, ni uchawi wa kufungwa katika majina. Mchawi katika hatua hii anachokifanya, anatafuta majina yako ambaye ni jina lako na jina la mama yako mzazi. Kwa kanuni za kitiba, kila jina lina zile hurufu abjadia. Kila jina likiandikwa katika herufi za Kiarabu, kila herufi inakuwa na idadi ya namba. Zinakusanywa namba katika jina lako na katika jina la mama yako ambalo ndio uhakika, maana baba anaweza kusingiziwa, lakini mama ni uhakika atakupata wewe. Yakikusanywa hizi zinaandaliwa namba zake, mchawi anazitumia. Anaweza akaandika jina lako sehemu, kisha akatia nia yake, akafanya mambo ambayo anayafanya ya kichawi, ambaye muda huu wa kuelezea pia ujitoshelezi, alafu kisha akakufunga wewe akili, akakufunga mpango wa riziki. Naweza akatoa mfano. Mfano mmojawapo ni kwamba mtu ana mchawi anaweza akachukua kisha katika ile karatasi akaandika majina, akachanganya na aina fulani za majini, kisha akaandika namna yake na manuizi yake akakusudia, kisha akafunga. Tangu siku aliyefunga lile fundo ndo siku ambayo akili yako itaharibika, au lile alilokusudia. Kama amekusudia riziki zako zitafunga, utakuwa usogei kwa sababu ni mtu uliofungwa. Na atakwenda kulitupa ili fundo sehemu ambayo anajua ni ngumu kuonekanwa, ni ngumu kwenda kufunguliwa fundo hili. Sasa hii ni moja ya njia ambazo washirikina wanatumia. Kwa hiyo uchawi mwingine ni uchawi wa kufungwa kupitia majina yako. Na ndio pale usengine mtu unahisi kuwa unaitwa mara kwa mara na watu sio waona wakati fulani, kumbe ni kwa sababu mchawi ametumia majina yako na amefunga katika sehemu. Na njia nyingine ya majina hiyo ni majina ambayo yanachukuliwa yanafungwa pia katika ajnihati tuyur, katika mbawa za ndege, kisha anaachiwa, aidha njiwa anaachiwa, anaruka na mambo yako yanakuwa hewani hewani, wala hautofanikiwa. Kwa hiyo uchawi mwingine ni uchawi wa majina ambayo yanaandikwa katika karatasi au katika vitambaa au katika sehemu yoyote, ili mradi kukuharibia na kukufanya wewe usiweze kufanikiwa.